Utofauti uliopo kati ya kuzimu, Jehanam na paradiso. Kwa siku ya leo tutaangalia utofauti uliopo kati ya kuzimu, Jehanam na paradiso. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza, je, kuna utofauti gani kati ya kuzimu, Jehanam na paradiso? Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukijiuliza swali la namna hii, basi fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho. Kuna jambo kubwa ambalo utajifunza na litakusaidia. Lakini pia kama wewe bado haujasubscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili na wewe uungane nao, hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umeungana na watu wote wenye akili. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, kuna jambo kubwa sana ambalo utajifunza. Utofauti uliopo kati ya kuzimu, Jehanam na paradiso. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza swali la namna hii. Je, kuna utofauti gani kati ya kuzimu, Jehanam na paradiso? Basi tuanze jambo moja hadi jambo lingine. Tuanze na kuzimu. Tunavyosema kuzimu, kuzimu ni sehemu ambayo watu waliokufa katika dhambi wanafikia. Tunavyosema mtu anapokufa katika dhambi, maana yake kuzimu ni sehemu ambayo inapokea baada ya mtu kufa. Tunasema baada ya mtu kufa. Tunavyosema kifo, kifo ni kile kitendo cha roho na mwili kutengana. Roho na mwili zinapotengana, tunasema mtu amekufa. Sasa mtu kama huyo aliyekufa, alikufa katika dhambi, alikufa katika anasa, au alikufa akiwa anafanya mambo yasiyofaa, mambo yasiyompendeza Mungu, amekufa katika dhambi. Maanake mtu huyo moja kwa moja anakwenda sehemu inaitwa kuzimu. Na kuzimu ni sehemu yenye mateso makali sana, ni sehemu yenye kiu, ni sehemu ambayo kuna adha, kuna shida, kuna mateso ambayo hajawahi kutokea. Kwa hiyo mtu anapokufa katika dhambi, roho yake inakwenda moja kwa moja mpaka kuzimu. Lakini inapofika kuzimu, kuzimu pia ni sehemu ambako watu wote waliokufa katika dhambi wanasubiria hukumu ya siku ya mwisho. Lakini sehemu nyingine ni paradiso. Paradiso au watu wengine wanaita peponi. Je, paradiso au peponi ni sehemu gani? Tunavyosema paradiso ni sehemu ambako watakatifu, watu waliokufa katika wakiwa katika kuyafanya mapenzi ya Mungu, au wakiwa watu waliokufa katika utakatifu, maana yake walikuwa hawafanyi dhambi, walikuwa wanatembea na Mungu, walikuwa wakiyafanya mapenzi yote ya Mungu. Kwa hiyo wanapokufa wanakwenda sehemu inaitwa paradiso. Kumbe paradiso ni sehemu ambayo watakatifu wote wanakwenda kusubiria hukumu ya siku ya mwisho. Sasa tumeangalia vitu viwili, kuna sehemu inaitwa kuzimu na kuna sehemu inaitwa paradiso. Kuna sehemu inaitwa kuzimu na sehemu inaitwa paradiso. Tumesema kuzimu ni sehemu ambako watu wanakufa katika dhambi, wanakufa katika uovu, wanakwenda sehemu inaitwa kuzimu. Na kuzimu ni sehemu yenye shida, mateso, sehemu yenye shida na mateso. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia kwenye kitabu cha Luka 16 na mstari wa 19 hadi wa 31 utaona kuna tajiri utaona inamuelezea tajiri na maskini moja aliyekuwa anaitwa Lazaro. Lakini tajiri alikuwa akitumia mali zake kufanya anasa, lakini huyu tajiri alipokufa alikwenda moja kwa moja, alikwenda kuzimu. Alipokufa kwenye dhambi, alipokufa katika anasa, alikwenda moja kwa moja, alienda kuzimu. Lakini Lazaro yeye alikufa katika utakatifu, alikuwa akimpendeza Mungu, moyo wake ulikuwa ukimpendeza Mungu. Alipokufa alikwenda moja kwa moja kifuani mwa Ibrahimu. Sasa unaona kumbe kuzimu ni sehemu ni kituo namba moja. Baada ya mtu kufa, kituo namba moja, kama alikufa katika dhambi, kituo chake namba moja ni kuzimu. Lakini mtu kama alikufa katika utakatifu, alikufa akiwa akimpendeza Mungu na akiwa anafanya mapenzi ya Mungu, maana yake akiwa anatembea katika njia za Mungu, mtu huyo atakwenda kituo namba moja cha kwake ni sehemu inaitwa paradiso, au wengine wanaita peponi. Ni sehemu ambako kuna raha, sehemu ambako watakatifu wote wanapumzika, watu wote waliofanya kazi ya Mungu, watu wote ambao wamefanya mapenzi ya Mungu, watu wote ambao wametembea kwenye mapenzi ya Mungu wanakwenda wenyewe sehemu inaitwa paradiso. Lakini kuzimu, lakini Jehanam, je, ni sehemu gani? Tunavyosema Jehanam, hii ni sehemu ambayo baada ya hukumu ni sehemu ambako watu wanakwenda kutupwa kwenye hukumu. Kwa baada ya hukumu, baada ya kutoa hukumu, wale watu ambao wako kwenye dhambi wote wanadumbukizwa kwenye moto ambao tunaita Jehanam. Jehanam ni sehemu yenye moto wa milele, sehemu yenye moto wa milele. Kama ulikuwa unafanya dhambi, ulikuwa haumpendezi Mungu, maana yake baada ya hukumu, baada ya kutoka kuzimu, unaingia sehemu inaitwa Jehanam. Jehanam ni sehemu yenye moto wa milele, ni sehemu yenye mateso, sehemu ambako kuna wadudu, kuna funza ambao yani hawafi, wako kwenye ule moto, wanakutoboa mwili wako, wanakutoboa, wanatoboa, wanakutoboa, wanatokea sehemu nyingine, wanakutoboa, wanatokea sehemu nyingine. Kwa hiyo kumbe hizo ni tofauti tatu iliyopo kati ya paradiso, kuzimu na Jehanam. Kwa hiyo kuzimu ni sehemu ambako watu wanakufa kwenye dhambi wanakufikia kuzimu, lakini Jehanam au paradiso ni sehemu ambako watu waliokufa, watakatifu waliokufa, au mtu alikufa katika utakatifu anafikia paradiso. Lakini Jehanam ni sehemu ya mwisho, kituo cha mwisho kwa wale watu ambao walikuwa wanatenda dhambi, wale watu waliokufa kwenye dhambi wanakwenda kwenye moto wa milele. Ni ule moto ambao ni moto wa milele. Biblia inasema ukisoma, naomba tusome kwenye kitabu cha Mathayo 13 na mstari wa 40. Kitabu cha Mathayo 13 na mstari wa 40 hadi wa 43. Imeandikwa, basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Hapa ameelezea Jehanamu kama ni tanuru. Maana yake Jehanamu ni sehemu yenye moto, tunasema ni tanuru la moto. Maana yake unaungua. Kumbe wote wenye dhambi siku hiyo Mungu atatuma malaika, wote ambao walikuwa kwenye dhambi watatupiwa kwenye Jehanamu, kwenye moto wa milele. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Luka 12, kitabu cha Luka 12 na mstari wa 5. Nataka nikuonyeshe kitu. Kitabu cha Luka 12 na mstari wa 5. Lakini nitawaonya mtakayemwogopa, mwogopeni yule ambaye akiisha kumua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia mwogopeni huyo. Manake Mungu anatakiwa aogope kwa sababu yeye ana uwezo wa kumtupia mtu katika jehanamu, katika tanuru ya moto. Anaweza kumtupia mtu katika jehanamu. Umeona? Mwogopeni huyo. Neno la Mungu asema kwenye kitabu cha Luka 12 na mstari wa 5, lakini nitawaonya mtakayemwogopa, mwogopeni yule ambaye akiisha kumua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia mwogopeni huyo. Maanake Mungu ana uwezo wa kumtupa. Mungu ndo atakuwa the final. Maanake wale watu ambao watakuwa kwenye walitenda dhambi, Mungu atawatupia kwenye jehanamu ya moto. Ni moto wa milele. Kwa hiyo kama wewe unanisikiliza, umekuwa ni mtu ambaye hutaki kuyasikiliza mafundisho ya Mungu, hutaki kumfuata Mungu, hutaki kuyafanya mapenzi ya Mungu, maanake wewe kituo chako cha mwisho kabisa itakuwa ni jehanamu. Baada ya kuzimu, kituo kitakachofuata itakuwa ni jehanamu. Na kushauri, una muda wa kumpokea Yesu Kristo ambaye atabadilisha maisha yako, ili kituo chako cha kwanza kiwe paradiso na cha mwisho kiwe kwenye ufalme ambao Mungu amekuwa ametuandalia. Kwa hiyo kama ungetamani na wewe uwe miongoni mwa watu ambao wataingia katika ufalme wa Mungu, basi naomba nifuatishe maombi haya. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako. E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekukosea kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. E Bwana Yesu, naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na cha ushindi. E Bwana Yesu, karibu kwenye maisha yangu, tawala maisha yangu. Ninakukaribisha Bwana Yesu kwenye maisha yangu, na mimi ninakuomba Yesu, niwe miongoni mwa watu nitakayeingia katika ufalme wa Mungu Baba, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninakusihi, naomba unijalie mwisho mwema katika jina la Yesu. Amen. Kama tayari umeshaomba maombi haya, maanake tayari wewe umeshampokea Yesu Kristo. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, usijichanganye katika dhambi, usijichanganye katika dhambi, usifanye dhambi. Tembea katika njia ya kimungu, fanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Ukifanya hayo, utakuwa miongoni mwa watu ambao kituo chao cha kwanza itakuwa ni paradiso na kituo chao cha mwisho itakuwa katika ufalme wa Mungu Baba. Kwa hiyo jitahidi usifanye dhambi, tembea katika mapenzi ya Mungu, fanya yaliyo mapenzi ya Mungu, na Mungu atujalie mwisho Mwema katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia kama bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tukutane kipindi kijacho na kupenda.